Hapa Western ndio nikaingilia hii maneno ya sukari, kwa sababu tunatumia pesa nyingi kama Kenya kuagiza sukari kutoka nje, na ndio nikasema tuko na hatua mara tatu ya kutatua hii shida ya sukari. Tatizo moja ambayo ilikuwa ni tatizo kubwa zaidi ilikuwa ni tatizo la madeni. Tulikuwa na madeni ya kampuni za sukari bilioni 117. Nyinyi mnajua kuhesabu bilioni? Msione ati ni pesa kidogo. Bilioni 117 imehangaisha hii makampuni yote, haiwezi kusonga. Na nilisema we are going to write them off. Serikali tumejaribu ku write off hii madeni. Nilijaribu nikiwa serikali, nikiwa waziri wa kilimo. Kibaki akakuja akajaribu, Uhuru akajaribu, lakini I promised you that we are going to write off. I want to tell you today, hawa wabunge mimi nilipeleka cabinet, tukapeleka bunge, tukaenda mpaka treasury. Sasa kampuni zetu zote za sukari tumewapatia certificate ya kuonyesha hawana madeni tena, all of them. Kampuni ya Chemelil, kampuni ya Muhoroni, kampuni ya Sony, kampuni yetu ya Nzoia. Hii kampuni tulikuwa tumefanyia, hii ya Mumias tulikuwa tumefanyia mambo pale mbele. Kuna madeni kidogo ya karibu bilioni sijui 4 imebaki, na ndio mnaona sijasign mambo yao bado. Kuna wakora kidogo najaribu kusort out. Wale wa mambo tatu ndio nimewaweka kwa kona. Nyinyi mnanielewa? Hiyo ndio ilikuwa changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili kwa hii mambo ya sukari ilikuwa ni usimamizi mbaya. Yaani nawauliza wangwana, hii ni biashara gani? Mtu anachukua miwa ya mkulima, anaenda anasiaga, anauza sukari, hajalipa mkulima, hajalipa wafanyikazi, alafu unasema lete serikali ilete pesa ya kulipa wakulima na kulipa wafanyikazi. What business is this? Si lazima tuulize hii maswali? Ndio nimeenda nikawauliza, hebu mnieleze, kama mnasema nilipe wafanyikazi na nilipe wakulima, sukari yao walilete hapa wakasaka, ilienda na nani? Ama mnataka tu niendelee kulipa wafanyikazi na mtu anachukua sukari ya watu anaenda anakula? Hapana, hiyo nimekataa. So hii msimamizi mbaya. Na mimi nataka niwahakikishie, nikisimama hapa Kakamega, hapa kanisani tuko mpaka na maaskofu, ya kwamba mambo ya usimamizi wa kampuni hizi tutaisuluhisha, na wezi na wakora hawataiba tena pesa ama hawatatumia tena kampuni hizi kufuja pesa ya wakulima na kutolipa wafanyikazi. So yenu kwanza hii ya Mumias, wale wakora nilishawafukuza. Sasa imebaki tu hesabu. Hesabu ndio haijaingia, kwa sababu nimesema yule tunapatia hii kampuni aendeshe. Tuko na mambo mara nne. Ya kwanza, lazima alipe wakulima on time. Ya pili, alipe wafanyikazi on time. Ya tatu, hakuna vile unaweza kufanya biashara haina faida. Ile factory iko pale, hata kama ni mzee, ni mali ya umma. Ile nucleus iko pale ni mali ya umma. Mtu mwenye anaendesha hiyo factory na anatumia hiyo nucleus, lazima tugawane faida ya hiyo factory na faida ya hiyo nucleus. Ama namna gani? Yes. Kwa sababu Kiwanda si yake, nucleus si yake. Sasa atafanya biashara akule pesa peke yake? So nimewambia vile tunalipa bonus watu wa chai, vile tunalipa bonus watu wa kahawa, hawa wa sukari lazima tuwalipe bonus mwisho wa mwaka pia. Na hiyo bonus itatoka kwa hii faida ya hii kiwanda na nucleus. Sasa nimefanya hesabu na hawa wamesema wanataka kulipa bonus ya milioni 600 kila mwaka. Mimi nimekwamia bilioni 1. Nimesema hapana, hii 600, hata mimi najua hesabu, kwani hesabu ni kazi ngumu sana. Hata mimi niko na calculator, nimefanya calculation nikasema 1 billion inatosha. Si ndio? Na tunapiga hesabu kila mwaka, tukiona imeongezeka bei ya sukari tunasongesha. So maneno tumefanya ni ngapi? Nne. One, walipe farmers on time. Number two, walipe employees on time. Number three, tupate bonus ya wakulima. Na number four, mimi nitaweka pesa bilioni 3 kwa hizi makampuni zetu ya cane development kusaidia wakulima kuzalisha sasa miwa, ndio tuweze kupata sukari ya kutosha, tuache kuagiza sukari kutoka Brazil, sijui Egypt, sijui wapi. Hawa wakulima wetu watuzalishie sukari, tununue sukari ya Kenya, tuache kuagiza sukari kutoka nje.